Kumbe kilichotokea jana Ikulu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ilikuwa ni serious issue, kwamba huenda wamezimaliza zile tofauti zao. Siku ya jana ambapo walionekana wakiwa wanasalimiana kwa love kubwa na kupiga picha kwa pamoja, watu walijua pengine wakitoka hapo itakuwa imeisha hivyo, lakini kumbe Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walikaa meza moja na kula chakula kwa pamoja wakiwa wamekaa viti ambavyo vimefatana kama unavyoona hapo katika video hii. Sasa baada ya picha ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii wakiwa pamoja kutrend jana kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz ameipost picha hiyo wakiwa pamoja na Harmonize kwenye Insta story yake na kuandika maneno yanayosomeka "watoto wa mama Kizimkazi". Na Harmonize pia ameposti kipande kifupi sana cha video katika Insta story yake pia ambacho kikionyesha wakiwa wanaenjoy pamoja na Harmonize. Alikuwa akimuita Diamond Platnumz Sheikh Nasib, na Diamond Platnumz akawa anaitikia kwa upendo kabisa. Lakini Harmonize kwenye post hiyo hiyo ambayo ameposti katika Insta story yake ameandika maneno yanayosema: "Allah, tunakuomba uzipokee funga zetu, utusamee makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko na kutuweka pamoja sisi vijana wako. It was nice meeting you Nasib." So Harmonize amesema kwamba ilikuwa ni siku nzuri sana na ulikuwa ni wasaa mzuri sana wa kukutana na Sheikh Nasibu Diamond Platnumz. Hicho ndicho ambacho kimetokea baada ya iftari ambayo walialikwa jana Ikulu na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo sio yeye tu Harmonize na Diamond Platnumz, wasanii wengine kama kina Alikiba walikuwepo, comedians wote na celebrities kibao sana na influencers kibao walialikwa katika iftari huko Ikulu jijini Dar es Salaam. So hicho ndicho ambacho kimetokea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Wewe kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho kinaendelea kati yake Diamond Platnumz pamoja na Harmonize?